Ni hafla ya kueleza mafanikio ya miaka miwili ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Dar es Salaam. Rais wetu anatimiza miaka miwili ya uongozi wake ambao ni awamu ya sita ya uongozi wake. Na kibinadamu, mtu anapofanya jambo jema unamshukuru, unampongeza. Na sisi Dar es Salaam tumesimama leo hapa kwa ajili hiyo, kumpongeza Mheshimiwa Rais na kueleza mambo ambayo ameyafanya katika miaka miwili katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, kuna mambo mengi ameyafanya katika nchi kwa ujumla. Lakini leo mimi nitasema yale yaliyofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Na katika hilo nianze na swala la msingi katika maendeleo. Msingi wowote unajengwa na usalama. Usalama ndo msingi wa watu kufanya siasa, kufanya shughuli za maendeleo. Uongo kweli? Katika hili mkoa wa Dar es Salaam umeendelea kuwa shwari salama kwa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia usalama unaoendana na hali ya kisiasa nchini, hivyo hivyo na kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nchi imetulia na tunampongeza kwa kitendo chake cha juzi, kwa uthubutu na utayari wake Rais na mwenyekiti wa CCM kwenda kuhudhuria mkutano wa BAWACHA wa Chadema. Tafuteni katika kumbukumbu, ingieni katika mitandao, tafuteni ni rais gani aliyeweza kuthubutu kwenda kwenye mkutano wa chama cha upinzani akakaa akaongea nao. Mama Samia Suluhu Hassan tunampongeza sana. Haijawahi kutokea. Yaani kiongozi mkuu awe conservative aende kwenye mkutano wa Labour Party akae wamweleze, haiwezekani. Republican kama sasa hivi Republican kule Marekani na wenzao wale wakae pamoja, aende kwenye mkutano wa wenzao Democrat, ni jambo gumu sana. Kwa hiyo sisi tunasema usalama wa nchi yetu, hali ya kisiasa, kiongozi mkuu anayetuliza nchi ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kule walimweleza changamoto zilizopo, tofauti ya kwetu sisi tutamweleza mafanikio yaliyopo. Samia oye! Kutokana na msingi huo niliosema, ukija katika jambo la uchumi na hasa ukusanyaji wa mapato, Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, kwanza alitamka anataka kodi halali, hataki kodi za uonevu. Lakini akaenda mbali zaidi kwamba hata hayo madeni mnaodaiana miaka 5 iliyopita, sasa basi tuangalie ya sasa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam Ambao ni mkoa unaochangia mapato 80% ya mapato yote nchini. Dar es Salaam, baada ya kauli hiyo, mapato yameongezeka kuanzia mwezi Aprili 2021 mpaka Machi 23, trilioni 41.3 zimeweza kukusanya sawa na ongezeko la asilimia 26. Na huu ndio msingi wa kuendelea kuwahudumia wananchi. Dar es Salaam imeendelea kuwa kinara wa ukusanyaji wa mapato, na hata mapato ya kikodi 70% yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hii ni kutokana na sera zinazotabirika za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo zinafanya kuvunja rekodi za ukusanyaji wa mapato kupita awamu zote zilizopita. Tumeweza kufanikiwa katika awamu hii ya sita. Kutokana na mapato haya ndio inafanya serikali kuendelea kuwahudumia wananchi, na ndio maana kasi ya kuleta fedha katika mikoa imekuwa kubwa. Na kwa Dar es Salaam, tukianza na sekta afya, toka Mheshimiwa Rais aingie madarakani, katika afya zimeletwa bilioni 26.4 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ukarabati na ujenzi wa zahanati katika mkoa wa Dar es Salaam. Fedha zimepelekwa katika vituo 19 vya afya, miradi 18 katika zahanati na miradi ya upanuzi 18. Mkoa ulipokea pia fedha bilioni 11.2 kwa ajili ya kuboresha na ukarabati wa hospitali za Mwananyamala, Amana na Temeke. Katika sekta ya elimu, Mheshimiwa ameingia, ameelekeza elimu bure awali mpaka sekondari, lakini akatoa fedha za maendeleo bilioni 15 kujenga madarasa 748 katika mkoa wa Dar es Salaam. Madarasa haya yamekamilika pamoja na presha na wingi wa wanafunzi. Wanafunzi sasa wamepata madarasa ya kutosha. Alitoa fedha bilioni 12.3 tunaziita kapu la mama kujenga madarasa 618. Kazi hiyo inaendelea. Dar es Salaam oye! Lakini pia tumepokea vishikwambi 19,954 kwa ajili ya walimu wetu waweze kufundisha. Kutokana na mabadiliko ya teknolojia, walimu wetu wamekabidhiwa vishikwambi hivi, wanavyo wanafanyia kazi. Hongera Mama Samia Suluhu Hassan. Tukienda katika sekta ya maji, Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 548 kwa miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam. Wenzetu wa Kigamboni wamepata bilioni 21.3, mradi wa visima vya maji unaendelea na umefikia asilimia 92. Wenzetu wa Gongo la Mboto Pugu, mradi wa maji bilioni 7.4, na mradi ule nimeutembelea umekamilika, tunaendelea na usambazaji wa maji. Jimbo la Kibamba kwa mheshimiwa hapa Mtemvu ametoa bilioni 4.8 Kujenga mradi mkubwa wa maji wa Mshikamano. Kibamba ilikuwa na changamoto ya maji, tunaenda kumaliza changamoto ya maji katika jimbo la Kibamba. Mradi mkubwa wa kuhudumia jimbo la wilaya ya Ubungo, Tegeta A, Kibamba huko, Kawe, Mbweni, Wazo, Mabwepande, Bunju, zaidi ya bilioni 76 zinatumika na mradi umekamilika. Kazi inayoendelea ni kuendelea kuwaunganishia wananchi maji na hasa maeneo ya Wazo, Mivumoni, na nitafika kuhakikisha wananchi wote wanapata maji. Ametoa fedha bilioni 65 kwa ajili ya usambazaji wa maji tu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kutokana na miradi hii ya maji inahitaji kuwepo na mfumo wa maji taka. Mheshimiwa Rais ametambua hilo, ametenga fedha bilioni 150 kwa ajili ya mfumo wa maji taka, mradi utakaojengwa Mbezi Beach, na bilioni 200 mradi wa maji taka utakaojengwa Buguruni. Mama nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Hivyo hivyo katika nishati ya umeme tunaendelea na kasi ya kuongeza kuwaunganishia wananchi. Wakati anaingia madarakani kwa mkoa wa Dar es Salaam kulikuwa na wananchi 695,000 walikuwa wameunganishiwa, sasa wamefika 917,000. Lakini pia ametenga fedha kwa ajili ya uzalishaji na kuongeza megawati za umeme Kinyerezi na maeneo mengine Mloganzila, kuhakikisha kwamba tunapata umeme. Sisi tunaomsaidia kazi ni kuendelea kuwasukuma TANESCO kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme, na kama kuna tatizo wananchi wajulishwe mapema kwamba kutakuwa na tatizo la umeme. Dar es Salaam oye! Kuhusu swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuhakikisha kwamba fedha, mapato ya halmashauri, mapato ya ndani inatengwa 10% kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Nasimama hapa kusema moja ya mafanikio Mheshimiwa Rais aliyofanya kwa mkoa wa Dar es Salaam, bilioni 18 zimegawiwa kwa vikundi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam kama mikopo. Wanawake wamepata bilioni 8.4 kwa vikundi 588. Vijana wamepata bilioni 7.2 kwa vikundi 240. Walemavu wamepata bilioni 2.3 kwa vikundi 105. Lakini Mheshimiwa Rais, ili wananchi hao waweze kufanya biashara, ametoa fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga masoko, lakini pia tumeweza kuwaratibu na kuwapanga vizuri wamachinga waweze kufanya biashara zao vizuri katika maeneo yao. Ndio maana hapa tuna wamachinga, ndio maana hapa tuna bodaboda, tunawatambua kama ni watu muhimu katika taifa letu. Serikali anayoongoza Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo maalum ya kuyaangalia makundi haya maalum, boda boda, machinga, mamalishe, wapate mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na kwa sababu wamachinga wako hapa na bodaboda wako hapa, Wakati wanasiasa wengine wakisema kwamba bodaboda ni kazi ya laana, serikali yetu inatambua bodaboda kama ni kazi muhimu sana. Wakati wanasiasa wa vyama vingine au wa chama kingine akisema kwamba bodaboda ni kazi ya laana, serikali ya mkoa inamsafirisha bodaboda kwenda Rwanda kujifunza. Wakati wanasiasa wengine au chama kingine kikiamini kwamba vikoba ni umaskini, sisi tunaendelea kuhamasisha vikoba na vikundi waendelee kujiunga, kwani kila mtu anaanza polepole katika kutengeneza uchumi wake. Hiyo ndio tofauti ya serikali ya CCM na wengine, na ndio maana tuko hapa kueleza mafanikio hayo. Ajira ni chache sana, na tunaamini sekta binafsi inabeba ajira nyingi zaidi. Leo ukianza na bodaboda kama kipande, kesho utakuwa na bodaboda yako. Siku ya pili, wakati mwingine utakuwa nazo mbili, utakuwa nazo tatu, utaajiri na watu wengine. Nataka niwahakikishie serikali inaongozwa na Mama Samia tutaendelea kushirikiana na bodaboda wa machinga na mamalishe wakati wowote na kuwatambua nyie kama ni sehemu muhimu sana katika taifa letu. Na niwaombe mshushe hasira zenu kwa wale wote wanaowalaani ili 25 mfanye mambo mnayojua. Mama Samia oye! Dar es Salaam oye! Mikopo inayotolewa inatolewa kwa vikundi, wapo watu wa vikoba, lakini watu wanabeza vikoba. Sisi tutaendelea kushirikiana na watu wa vikoba kuwainua kutoka chini kwenda juu. Dar es Salaam oye! Ni kwa kutambua hilo, hata leo asubuhi nimekabidhi tiketi kupitia ufadhili wa NMB, viongozi wa machinga taifa wanakwenda Rwanda kujifunza mambo mbalimbali. Hii inaonyesha namna ambavyo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kushirikiana na makundi haya. Mwingine aliposisitiza kuwapanga wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, mazingira yetu yamebadilika. Tumeendelea na kampeni ya usafi na Dar es Salaam, baada ya kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam kwa miaka miwili imetajwa na jarida la Afrika kwamba Dar es Salaam ni ya sita kwa usafi Afrika. Ndio maana tunawapeleka kwa walioweza ili kesho na kesho kutwa Dar es Salaam iwe ya kwanza kwa usafi. Dar es Salaam ikiendelea kuwa safi, tutapata wawekezaji wengi, tutaondokana na magonjwa, lakini pia tutavutia watalii. Niwapongeze wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote kwa kushiriki kwa hiari usafi wa kila mwisho wa mwezi, lakini nawapongeza wenye viti wa serikali za mitaa kwa kuwa mstari wa mbele kusimamia usafi katika mitaa yenu. Hongereni sana na watendaji wote. Kuhusu miradi ya kimkakati na hasa barabara, kupitia mradi wa DMDP, fedha zilizoletwa bilioni 555 kwa ajili ya barabara Kinondoni, Jiji na Temeke. Barabara zinaonekana, listi ni ndefu sana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano mazuri Na World Bank, niko hapa kusema ikifika Novemba, kupitia World Bank na mahusiano mazuri alionao Mheshimiwa Rais, kero ya mto Msimbazi itakwisha. Mheshimiwa Rais yuko katika mipango ya kuhakikisha kwamba kuna jengwa daraja kutoka Magomeni mpaka Faya, na yale mafuriko furiko pale Msimbazi na kwa klabu pendwa basi tena. Dar es Salaam oye! Hivyo hivyo kwa wenzetu wa TARURA, toka Mheshimiwa Rais ameingia katika uongozi wake, TARURA imeongezewa fedha na wamepokea fedha bilioni 49 kukarabati, kufanya matengenezo na ujenzi wa barabara mbalimbali katika halmashauri zetu. TANROADS wameongezewa fedha za barabara na mnaona hata kukamilika kwa daraja zuri la Tanzanite ni wa usimamizi wa uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Barabara, upanuzi wa barabara kubwa kutoka Kimara mpaka Kibaha nayo imefikia asilimia 97 na fedha zilizoletwa ni zaidi ya bilioni 218 na barabara hii itakamilika. Lakini pia mradi wa mabasi yaendayo kasi, Mheshimiwa Rais anataka kuibadilisha Dar es Salaam. Ameweka mipango ya kuwa na awamu 6. Awamu ya kwanza imekamilika ambayo ilikuwa ni kutoka mjini mpaka kwenda Kimara na matoleo yake kwenda Moroko imekamilika. Awamu ya pili kutoka Mbagala mpaka mjini Gerezani nayo imefikia asilimia 81. Awamu ya tatu ambayo nilikagua juzi kutoka mjini mpaka Gongo la Mboto mpaka airport. Sasa hutochukua taxi, utapanda mwendo kasi mpaka airport, unapanda ndege. Nao umeanza, umefikia asilimia 3, ambayo nao utatoka toka Bibi Titi mpaka Kawe, Mwenge mpaka Ubungo, nao wako katika hatua ya manunuzi. Awamu ya tano itakuwa kutoka Ubungo unapita jimbo la Segerea mpaka unaunganisha na daraja la Mwalimu kule Kigamboni, yote itakuwa ni mwendo kasi. Kigamboni oye! Awamu ya sita itakuwa sasa kuanzia pale tulipoishia Mbagala tunaenda mpaka Vikindu, lakini pia kutoka njia panda ya Kawe, Kimara mpaka Mbezi, nayo iko katika mipango hiyo. Miradi mbalimbali ya kimkakati inaendelea kutekelezwa. Mathalani, kituo cha mabasi Ubungo cha Magufuli kule Mbezi, zaidi ya bilioni 50 zimetumika, na sasa ukienda pale kituo kinaendelea kuboreshwa, mifumo inakamilika, na niwaahidi mimi kama msimamizi, kero zilizoko katika stendi ya Magufuli tutazimaliza zote. Hivi sasa kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tunakamilisha Machinjio ya kisasa Vingunguti kwenye kata ya Mheshimiwa Meya, zaidi ya bilioni 12 zimetumika, na pale machinjio ya kisasa tutakuwa tunachinja kondoo 500, mbuzi 500 na ng'ombe 1000 kwa siku moja. Maana yake Dar es Salaam oye! Maana yake wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam sasa watakuwa tayari kufanya biashara kwenda Dubai, kwenda Komoro kwa ajili ya vitoweo. Na sisi Mheshimiwa Rais ameidhinisha bilioni 28 kukamilisha soko lile. Kwanza likarabatiwe na lile dogo kujengwa vizuri zaidi. Jana nilienda kukagua soko hilo. Mpaka sasa soko la zamani limeshakarabatiwa kwa asilimia 85 na lile jipya limeshajengwa kwa asilimia 65, na mwezi wa 10 soko la Kariakoo linarudi kama zamani. Mama Samia oye! Soko la Kariakoo kabla ya uamuzi huu au kabla ya ajali lilikuwa na wafanyabiashara 1240, likikamilika litabeba wafanyabiashara 3500. Hii itakuwa fursa nzuri. Ni jiji linalokuwa kwa kasi, na tunaamini Mheshimiwa Rais atakapozindua soko la Kariakoo mwezi wa 10, Kariakoo yote na soko hilo tunataka kufanya biashara masaa 24. Maandalizi ya kufanya biashara hiyo ya masaa 24 kwa maana ya usalama, kuhakikisha kuna miundombinu hiyo ya taa na Kariakoo yote kuwa kama mchana, tuko katika maandalizi hayo ili Kariakoo hiyo ambayo tunaitarajia iweze kufanya kazi. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais katika kuchochea biashara ametoa fedha kwa ajili ya kuboresha bandari. Bilioni 500 zimetolewa kwa ajili ya kununua vifaa vya kisasa vya kuhakikisha kwamba kunakuwa na kasi ya utoaji wa mashehena na makontena katika bandari ya Dar es Salaam. Ujenzi na ukarabati na kuboresha kuanzia gati namba 1 mpaka 12 inaendelea na fedha hizi alizotoa Mheshimiwa Rais. Lakini pia ametoa bilioni 12. Mnaoona ile barabara ya njia nne ya zege imeshakamilika. Foleni ya kuingia bandarini imepungua kutokana na barabara hii. Nini mafanikio ya kutoa fedha hizo kwa bandari ya Dar es Salaam? Moja, idadi ya meli katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, meli zimeongezeka kutoka 4160 mpaka meli 5862 zinazoingia katika bandari ya Dar es Salaam. Kuhakikisha kwamba reli ya kisasa SGR Vipande vyote vinakuwa katika ujenzi kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma, Tabora, Dar es Salaam mpaka Mwanza. Na hivi ninavyosema, kwa ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro asilimia 97.9 imekamilika. Kutakuwa na madaraja 26 makubwa yamejengwa na madaraja madogo madogo 243 katika reli hiyo. Ni matarajio yetu kwamba reli ya kisasa ikikamilika itachochea biashara na watakaofaidika wa kwanza ni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam oye! Hayo ni machache tu niliyoyaeleza ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa na nyie kwa sababu tuko live kumwonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunathamini sana uongozi wake wa miaka miwili. Kwa hakika ametutendea mema katika mkoa wa Dar es Salaam. Angesimama kila kiongozi wa kata, kila diwani, kila mbunge, mwenyekiti wa mtaa, hakika kila mmoja angetoa ushuhuda huu unaotoa juu ya kazi nzuri zilizofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo katika kuhitimisha, wote tusimame kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, kumwonyesha kwamba kwa heshima kubwa Dar es Salaam tunamshukuru, tunampongeza. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Hebu tulieni kidogo. Haya, huko, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo tuko hapa kusema Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, asante sana kwa kazi nzuri ulioifanya ya maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Amos